Assalamu alaikum mdau wa Ukhty Jabu TV, ninayekutangazia ni Mwajabu binti Maulidi ama Ukhty Jabu. Leo tarehe 31 ya mwezi wa nane katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna mashindano ya Qur'ani tukufu ya kidunia, mashindano yaliyokuwa yakihusu wanawake tu. Lakini katika mashindano hayo tumeweza kujionea vitu tofauti tofauti, tumeweza kupata ladha nzuri, ladha ya kitabu kitukufu. Mashallah, wadada wamesoma vizuri Qur'ani nzuri kabisa. Sasa leo nimeona nikuletee listi ya washindi waliopatikana katika shindano hilo ambalo lilifanyika leo katika viwanja vya Mkapa. Na washindi walioshinda katika shindano hilo ni nitakutajia mpaka tano bora tu, ambaye mshindi namba moja anaitwa Amina Yakhlefu ambaye anatokea nchi ya Algeria. Mshindi namba mbili anaitwa Nura Mohamed anatokea USA. Mshindi namba tatu anaitwa Sondo Sidi Saidawi anatokea Jordan. Mshindi namba nne anaitwa Aisha Abdallah anatokea Zanzibar, na mshindi namba tano ni Sumaiya Shuaibu anatokea Tanzania Bara. Hao ndo walikuwa washindi wetu katika shindano la kusoma Qur'ani la kidunia la wana. Lakini pia katika kitu ambacho kiliweza kuvutia watu wengi zaidi ni kuhusu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Khairati Mbaruku. Kulikuwa kuna zawadi ya gari ambayo iliandaliwa kama sikosei ni kwa mtu ambaye aliwahi kufika katika mashindano hayo, na zawadi hii ilimwendea mwanadada Khairati Mbaruku. Yaani hii tunasema ni ile kulala maskini na kuamka tajiri, na yeye mwenyewe hakuamini kwa sababu alipotajwa alianguka kwa presha. Hakuamini kama ni yeye angeweza kutoka na zawadi hiyo. Hapa nitapitia baadhi ya komenti za watu ambao walitoa maoni katika ukurasa wetu wa Facebook ambao unafahamika kwa jina la Zilizokiki. Namuona pia Sasha Bakari anasema mashallah, Feti Mkwanyi anasema mashallah, Ikwa Mngoni anasema mashallah, Najat Kinunda mashallah, ni mashallah mashallah mashallah. Hata mimi binti Maulidi pia ninasema mashallah. Tukutane siku nyingine, mpaka siku nyingine tena. Ni mimi Ukhty Jabu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kushare na marafiki. Pia usisahau kuminya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.